Kutokana na tukio hilo la kumwagiwa tindikali, mkurugenzi wa kampuni ya Home Shopping Center katika jengo la Msasani City Mall jijini Dar es Salaam, kijana aliyekuwa na mmiliki huyo wakati wa tukio, Bwana Hassan Ahmed, amesema kitendo cha mtu huyo kumwagia Bwana Said Said Mohamed tindikali ilifanyika ghafla.
Ilipotokea ilikuwa mimi nimekaa na bosi wangu, tulikuwa tunaongea, tulikuwa tumekaa kama kwenye benchi, then tukasimama, tukawa tumesogea mbele kama watu watatu. Kwa kweli tulikuwa tunaongea tu, alikuwa akinipa maelekezo ya kazini, na huyo mtu alikuwa anakuja taratibu, lakini hakuna mtu alomdhania, tulijua tu ni mtu labda anapita au nini, na tulikuwa nje ya jengo kabisa, Msasani City Mall. Ni ghafla tu akaja akamwagia hiyo acid, na ilikuwa kama kwenye kopo, ilikuwa kama na ujazo kama wa nusu lita.
Vitendo hivi vya kumwagia tindikali wananchi kwa jumla si vitendo vya kibinadamu hata kidogo, na kwa kweli vinadhuru wa binadamu, na kama hivi tulivyotokea hapa kwa kiongozi wetu amedhurika, ingawa hawakufanikiwa walichokitaka, lakini kwa kweli si kitendo cha kukifurahia na ni kitendo cha kukilani kwa hali ya juu kabisa.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema matukio kama hayo ya watu kumwagiwa tindikali sasa yameshamiri hapa nchini, hivyo lazima wahusika wasakwe ili sheria ichukue mkondo wake.
Tulifanya mahojiano na mwathirika mwingine ambaye pia alirukiwa na ile tindikali. Huyo bwana alikuwa jirani na bwana Saidi, na baada ya kuongea naye hakuweza kumtambua yule mtuhumiwa ambaye alifanya hicho kitendo. Lakini baada ya kuongea naye alijaribu kutueleza alivyokuwa amevaa kwa ufupi, na kwamba alijaribu kumkimbiza hatua chache, na baada ya kuona ile acid imeingia kwenye macho alishindwa kumkamata.
Akizungumza kwa njia ya simu kutoka Afrika ya Kusini, msemaji wa familia ya mmiliki huyo Bwana Garibu Mohamed amesema ndugu yake anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Sandton Afrika ya Kusini, na kwamba kitendo alichofanyiwa ndugu yao ni cha kinyama, lakini wao kama familia wanaliachia jeshi la polisi kufanya kazi yao. Hili ni tukio la nne kutokea hapa nchini, ambapo hivi karibuni Shehe mkuu wa wilaya Arumeru mkoani Arusha, Said Juma Makamba, alijeruhiwa vibaya usoni kwa kumwagiwa maji yanayosadikiwa kuwa na tindikali, ambapo mwaka huu mwezi Mei, Shehe wa shehia ya Tomodo wilaya Magharibi Unguja, Mohamed Omari Saidi maarufu kama Kidevu alimwagiwa tindikali na mtu asiyejulikana na kukimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar na kisha kupelekwa nchini Hinda kwa matibabu zaidi, ambapo mwaka 2012 mwezi Novemba, katibu wa mufti wa Zanzibar Sheikh Fadhil Soraga naye alimwagiwa tindikali na watu wasiojulikana.
Mtazamaji, ni baadhi ya vitone vya tindikali vinavyodaiwa kwamba halirushiwa mmiliki wa kampuni ya Home Shopping Center na kuweza kumletea madhara hivi karibuni na kusababisha sasa hivi kuondolewa hapa nchini na kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi. Kutoka jengo la Msasani City Mall iliyopo jijini Dar es Salaam, Samaela, ITV.